Mkuu wa wilaya ya Songea Prolet Kamando Mgema amesema ili kuepuka vifo na uharibifu wa mazao ya wananchi, wananchi wanatakiwa wasiwe karibu na makazi ya maeneo ambayo ni mapito ya wanyama na hifadhi.
Ni vema tukaweka mpaka wa kudumu kabisa ambao utaonekana na utajulikana kwa kila mtu ili kuzuia mtu yeyote kufanya shughuli za kibinadamu katika eneo hilo la mapito ya wanyama na hatimaye kufanya uharibifu wa mazao na hatimaye kufanya uharibifu wa makazi ya watu na hata kuwajeruhi au kuwaua wananchi.
Afisa mshauri wa maliasili mkoa wa Ruvuma Afrikano Chale amesema shabaha nyingine ya kuweka mipaka ni kuhifadhi mazalia ya samaki pamoja na kuwaweka huru ndege wanaosafiri kutoka Afrika Kusini na kupumzika katika misitu ya Gesi Masoo.
Hifadhi ya Gesi Masoo ambayo ina eneo la kilomita za mraba 764. Hifadhi hii ni mapito ya ndege wanaotoka kaskazini Afrika Kaskazini wakielekea Afrika Kusini, wanafuata milima ya Livingstone. Kwa hiyo huwa wanapumzika kwenye hizi hifadhi.
Mhifadhi mkuu wa mapori ya akiba ya hifadhi ya Liparamba na Gesi Masoo yenye ukubwa wa kilomita za mraba 764, afisa huyo Richard Bwire amesema ili kuwafanya wanyama wazaane kwa wingi inatakiwa misitu isikatwe ovyo na hifadhi isiyo karibu na makazi ya watu kuwe na umbali usiopungua mita 500. Wananchi wanaokaa katika maeneo ya hifadhi wamesema uuzaji wa ardhi unatokana na viongozi wa serikali za vijiji kuwa na uroho wa fedha.
Mpaka kutakuwepo na eneo la hatua 500 ambazo kisheria wananchi hawataruhusiwa kufanya shughuli za kibinadamu. Hii itatusaidia kuhakikisha kwamba hakuna sasa maingiliano ya wananchi na wanyamapori, kwa sababu wananchi wakilima sana karibu na hifadhi, yale mazao wanayolima yanawavutia wanyamapori na kusababisha migogoro na wananchi.
Sasa tabia imezidi. Kwa hiyo muda hadi muda viongozi wa kijiji wanajionea ni njia rahisi ya kujipatia pesa ni kuuza ardhi ya kijiji, kitu ambacho wananchi tunalalamika sana na tunaomba uongozi wa juu tusaidie.
Zoezi la uwekaji wa mawe ya msingi beacon ni endelevu ili kuzuia migogoro kati ya wafugaji, wakulima na ofisi za misitu na wanyamapori. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.